Okay, so hii hapa ni harusi ya Barnaba mwanzo mpaka mwisho. Picha linaanza, Msigarabia anaingia ukumbini hapo akiwa na mpambe wake mwenyewe, sijui rafiki yake, na muda umeenda kweli kweli, hapo ni kama saa 5 usiku hivi ndio shughuli ilianza. So walituambia kwamba itaanza saa 12 na itaonyeshwa live Wasafi, lakini mpaka inafika saa 4 bado Wasafi hakukuwa na live ya aina yoyote. Anyway, kikubwa ni kwamba shughuli imefanyika na shughuli imefana, watu walipendeza, alafu shughuli ilikuwa nzuri hatari. Nyinyi mnanielewaga mimi, show ikiwa mbovu mimi nawaambiaga ukweli, lakini hii bwana walijipata kiukweli. Yaani walijiandaa sana, walikuwa wanajua kabisa kwamba hii ni siku yao muhimu na ni siku ambayo haijirudii. So Barnaba alipata nafasi pia kumwimbia mkewe.
Na Bwana kwa kumponya binti yangu aliyeugua kichaa.
Of course Barnaba aliimba live, so katika hii video amemwekea sauti voice over ya huo wimbo, lakini Barnaba mwenyewe alimwimbia mke wake live kabisa bila chenga. Sasa tuone ni kwa namna gani ambavyo Raya na Barnaba waliweza kuingia kwenye huu ukumbi. So hivi ndivyo ambavyo Barnaba na Raya waliweza kuingia. Hii ilikuwa ni vazi la pili jamani, tutakuletea pia uone vazi la kwanza ambavyo waliingia. So baada ya kukaa pale ukumbini, kama mnavyojua siku hizi imekuwa fasheni sana watu kuingia na nguo mbili mbili. Kwa hiyo hili ndio vazi la pili ambalo Raya aliandaa, na mara nyingi mavazi ya pili ya mabiharusi waga yanakuwaga simple kidogo, hayana mamizigo makubwa, yanakupa uhuru wa kudance, uhuru wa kuwa flexible pale ukumbini ili usiwe mzito mzito. So gauni ndo hilo, na Raya alipendeza nalo sana. Utakuja kuliona vizuri kabisa kwa sababu kuna picha zake ambalo limeonyeshwa vizuri sana. Kama bado hujaziona hizo picha utakuja kuziona pia. Lakini kwenye interest ya kwanza, ile ya mwanzo kabisa ambayo ndo biharusi anaingia, watu wanamuona kwa mara ya kwanza, Raya alivaa hii gauni hapa, nadhani mmeshaiona kwenye hiyo video yangu ya mwanzo hapo. Gauni ni kali sana lakini ni nzito kweli kweli, so asingeweza kujimwaya mwaya, kujiachia na nini. Hii ilikuwa ni for sure tu, lakini baadaye akaenda na kubadilisha na kuvaa hiyo gauni nyingine ambayo mmeweza kuiona hapo. Na hizi ni baadhi ya picha ambazo Raya ndo alikuwa ameingia. Mmeona kwanza ua lake tu lenyewe sio la mchezo mchezo, yani hiyo gauni ni kali, ua expensive, makeup ndio usiseme. Yani kwa kifupi ni kwamba yuko on point kila idara. So wakati Raya anajaribu kutafuta namna ya kuingia, hivi ndivyo ambavyo alikuwa akitembea na gauni lake. Unaambiwa gauni ilikuwa ni nzito kidogo, alafu hatuoni matroni. Sijajua kwa nini hakuna matroni, kwa sababu gauni likiwa kubwa hivyo linahitaji mtu wa kulishikilia. Lakini kwa upande wa Raya, this time hajaingia na mtu mwingine wa kumsaidia vi makeup kidogo vikichuja, mguseguse na si unaelewa tena. This time ameingia yeye kama yeye na mume wake na mabodyguard kama kawaida yao. Mimi sijui mabodyguard wanalinda nini hawa, I don't know. Inawezekana pia usalama ni kitu cha muhimu pia kwa upande wao. Oh, kuna watu wana roho mbaya, anaweza kukutupia ya IV hapo, so bodyguard yupo mahsusi kabisa kwa ajili ya kulizuia hilo ya IV asije likampata bwana bi harusi ama bwana harusi na kufanya harusi ya watu ikawa mbaya. So unaona bi harusi kapendeza, bwana harusi ndio usiseme. This time ameachia na rasta zake kwa sababu hayuko katika swala zima la kufunga ndoa, hapa ni harusini bwana. Okay, tuangalie vizuri in details kabisa hii gauni ya Raya. Unajua kuna watu hawajui nguo nzuri. Sasa kama una harusi yako ama sherehe na unataka nguo nzuri, basi jaribu kujifunza funza mapema jamani. So hii ndo gauni ya biharusi. Hapa ilikuwa ndo imeshatengenezwa sasa, imewekwa katika display yake. Tayari kabisa kwa kuvaliwa na biharusi. Na hapa ni wakati inatengenezwa, yani wakati inafanywa fitting na nini. Bwana, shughuli yake sio ndogo na of course ni nzito, kwa sababu ukiangalia tu hicho kitambaa cha chini hapo ni kile kizito, alafu ni kikubwa, alafu kikaja kuongezewa na mzigo mwingine huu hapa. Just imagine tu, utakuja kuniambia kwamba ama utagundua kwamba hii gauni bwana ilikuwa ni nzito kiukweli, yani ilikuwa ni nzito hasa. So Raya alienda kufanya fitting, akajaribisha na alikuwa satisfied sana na matokeo ya kile ambacho alikitarajia. Unajua ukioda kitu afu ukapewa vile vile ulivyotaka, kiukweli inakuwa inaleta raha fulani hivi, ndo Raya alikuwa nayo. So siku ya harusi akaenda akaivaa na ikampendeza kama hivyo. Mimi naamini alipata tabu sana kwenye kuingia kwenye gari kwa sababu hii gauni ilikuwa ni kubwa sana. Nadhani sasa hivi kuna umuhimu walete magari fulani hivi ambayo yana uwezo wa kumweka kwa urahisi bi harusi mwenye gauni kubwa jamani, kwa sababu kama hili kuingia kwenye Harrier ama kuingia kwenye gari ndogo ndogo inakuwa usumbufu kidogo, lakini mtu anakuwa amependeza. Afu ukizingatia hii ni siku moja, narudia, hii ni siku moja tu kwenye maisha yako. Kama itajirudia basi itakuwa ni used. Anyway, tukiendelea na wageni waalikwa, kwanza kabisa upande wa mama huku walikuja kumshika mkono kina Natasha Mamvi, walikuja kumshika mkono Mama Kimbo na kusimama naye kisawasawa kabisa. Unajua kina mama bwana wanakuwaga na umoja wao. Yes, wanakuwaga ile na vyama vyao. Sasa hiko ni chama kimojawapo cha Mama Kimbo ambacho ameingia kwa ajili ya kusaidiana.
Kwenye mahusiano mapya.
Asante sana, sio mapya, ni ya muda mrefu kidogo, lakini nadhani kwa.
Sasa kingine ambacho ni cha ajabu ama ni kitu ambacho kimezoeleka pia kuonekana ni kwamba msanii anapokuja katika sherehe, hapo sasa ndo waandishi wanapata nafasi ya kumhoji vitu ambavyo wasingeweza maybe kumpata nje ya hapo kwa urahisi. So hapo watu walikuwa wanamhoji Hamisa Mobetto, ni kwa muda gani amekuwa na yule mpenzi wake, imekuwaje sijui hivi kimeenda kimerudi. So walipata fursa ya kuwahoji watu wengi, mpaka Wema Sepetu pia wakapata fursa ya kumhoji kuhusiana na ile picha yake iliyomuonyesha akiwa mjamzito iliyo trend. Hebu tusikize sauti ya Barnaba akiwa anaimba live kabisa wimbo wa Mbwene Mwasongwe, wimbo wenye huzuni huo, yani wimbo emotional.
Achana na mwanangu hakufai tena, yeye alijibu amependa tamu wa hivyo hivyo.
Of course Barnaba mnajua ametokea THT, kwa hiyo swala zima la yeye kuimba live ni kitu kidogo sana, afu ni very easy kwa upande wake. Kwa hiyo ameua kinoma noma. Yes, na huu ndio muonekano wa Madam Wema Sepetu. Yes, next video nitakuletea jumla ya mastaa wote waliopendeza pale ukumbini. Tumeangazia tu mastaa wa kike, lakini kuna mastaa wa kiume wengi walipendeza, lakini pia hawa mastaa wa kike hatujaona nguo zao zikiwa katika high quality. Tumeona tu wakiwa kwenye picha picha na nini, lakini pia Lina naye alipendeza kama hivi, na kikubwa ni kwamba aliimba. Unajua bwana, sherehe kisha kwa tu ya msanii, na ukizingatia Barnaba na Lina wote wametokea THT, kwa ni kama ndugu, ni kama familia, yani ni kama tusemeje jamani, kama nyinyi mliosoma pamoja ukaribu wenu unavyokuwa. So mambo ni mengi kweli kweli katika huo upande hapo. Na vile vile mkiambiwa watu walipania bwana hii harusi, muelewe kwamba watu walipania kweli kweli. Angalia gauni ya Hamisa Mobetto, na uzuri ni kwamba Hamisa Mobetto mwenyewe ni mtu wa mafashion au madesigner, au madesign, alafu pia ukiangalia shape yake mwenyewe ameenda kuitengeneza. Kwa hiyo hakupata tabu huyu katika kutengeneza hii gauni, kwa sababu nyenzo anazo, mwili mzuri anao, lakini pia yeye mwenyewe ni designer, anadesignia watu magauni pale ofisini kwake. Kwa hiyo imekuwa ni very easy kupata muonekano mzuri. Mastaa ni wengi sana walioweza kuhudhuria pale katika sherehe ya Raya, akiwemo Whozu, na yeye alidunga zake suti nyekundu kama unavyoweza kuona. Sasa wacha hebu tuangalie gauni ya TZ Sweetheart jinsi ilivyokuwa, kwa sababu tayari amesha share picha na sisi. Jana niliwaambia hii gauni tunaiona ya kijani hapa, lakini inawezekana ikawa ni ya njano, na kweli kile kitu ambacho nilikuwa nakifikiria ndio hiko. Umeona gauni ni ya njano alafu gauni ni nzuri. So kwa kifupi ni kwamba Wema alipendeza sana, lakini sidhani kama hii gauni imempendeza kama alivyopendeza katika ile harusi ya, ilikuwa ni ya Nandy ya nani ile. Kuna gauni fulani alivaa, bwana, yani mpaka tulimsahau Chimama. Lakini yote kwa yote, yote kheri, harusi ilifana ya Barnaba pamoja na Raya, lakini pia wageni waalikwa walijiweza na walijipata. Okay, so na Hamisa Mobetto katika picha ya ambayo inamuonyesha clear, ni hivi ndivyo ambavyo alionekana hapo. Unaona kabisa in details gauni lake, urembo ambao umewekwa. Though amejitahidi kidogo kubana matumizi, hajataka makorokoro mengi, urembo wake uko very simple kwenye hii gauni. Unajua jinsi unavyoendelea kukua mkubwa unajifunza namna gani ya kubana matumizi, unajua. Ukijifanya wewe ndo boss lady kila siku, unaweza ukajikuta unaangukia pua alafu unaishia pabaya, unajua.
Want you to know that I'm for real.
Lina pamoja na Rachel kizunguzungu sambamba kabisa waliingia kama hivyo.
Yes, jamani, mambo yalikuwa mengi.
Kwa wasanii wa kila aina katika kujenga uchumi wa taifa letu. Na kwa mantiki hiyo, ndugu zangu,
Lulu Diva hakubaki nyuma, lakini pia RC Chalamila mapema sana ndani ya mjengo.
2, 3, niambie. Mimi nitawapeleka Paris. France, okay? Visa, hotel, and tickets, everything on me. Sawa, si unajua tena shemeji yenu ndo.
Hapa Hamisa alikuwa anaahidi zawadi na hatujasikia vizuri ameahidi kitu gani. Lakini Wema pia aliweza kuahidi zawadi, lakini Wema yeye aliahidi kuwapa ofa ya kwenda honeymoon na angewalipia kila kitu yeye pamoja na Whozu. Sasa sijajua ni yeye ama ni yeye na Whozu.
Tukasema kwamba zawadi ambayo tutatoa sisi, tunataka mwende mkayaendeleze mapenzi yenu katika visiwa vya Zanzibari. Hoteli mtakayoichagua, kila kitu kwa usiku 3, kwa 3 nights, mjidadavue, mjivinjari, ikiwezekana mrudi na kibenzi.
Yes, so hiyo ndio ambayo zawadi aliyoitoa Wema. Muhimu ni kwamba sherehe ilipendeza, sherehe ilifana, watu walikula, walishiba, watu walipendeza, ukumbi ulinoga kama hivyo, harusi yetu imepita. Wale wa harusi tunayo hatuna, sasa harusi imeshapita. Kwa hiyo ndoa tunayo hatuna, tujiulize hapo na si tujiulize, tuombeane hapo. Ndoa idumu, iende mbele. Ehe, Mungu awabariki, wafanikiwe kwa kila kitu ambacho wamekiplan, kisije kikaenda ndivyo sivyo. That's it. Hiko ndo kitu ambacho kimebaki. Sasa mi acha niendelee kukuletea matukio mengine ambayo yanaendelea kutokea katika birthday ya Paula. Sasa make sure tu unaendelea kubaki na sisi kwa kusubscribe ili mambo mengine yaweze kuendelea.